Mambo vipi, mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na comment za watu zimekuwa ni nyingi kweli kweli. Hapa kwa Mwijaku, baada ya Mwijaku bwana kuwa ameposti video ya Hamisa Mobetto akiwa anatembea furushi, kalio linaonekana ni kubwa kweli kweli, watu mara alitingishiki mara sijui nini, kila mmoja anaongea lake.
Safi kabisa. Ngoja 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 Hamisa. By the way, you look so beautiful. Kawaida yako unapendeza. Naitwa Hamisa Mobetto. Anaonekana hapo. Safi kabisa. Ngoja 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 Hamisa. By the way, you look so beautiful. Kawaida yako unapendeza. Naitwa Hamisa Mobetto. Anaonekana hapo.
By the way, Mwijaku alikuja na kusema kwamba huyu dada yangu anadeka mno. By the way, I love you Hamisa Mobetto, you look so mwa. Kwa sababu kwamba heka heka nyumba tayari, sasa inatafutwa pesa ya kula. Kama bwana Mwijaku tayari kashapata nyumba yake, sasa hivi inatafutwa pesa ya kula. Kwa sababu kwamba sasa Watanzania mliongelea mdomo wa Hamisa Mobetto akabaki kuufunika tu kila wakati. Hapa anamaanisha nini hapa? Kwamba ila Watanzania mliongelea okay, mdomo wa Hamisa Mobetto sasa hivi mtoto amebaki kuufunika tu kila wakati. Kwa sababu kwamba ila huyu dada ni mzuri, kwa sababu kwamba expensive life. Yakaja akasema Mwijaku unakela. Kwa sababu kwamba kwa hiyo Mwijaku sie Fidodido huna habari kabisa na sie. Kwa sababu kwamba wewe kazi yako ni kuchukua wanawake wa watu makalio tu, huna akili kabisa wewe. Yakaja akasema pia kwamba wabongo kila star na renji. Sasa kwamba muimport majiwago ni basi. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba mwanaume upungufu wa nguvu za kiume sio ugonjwa, njoo upate mwongozo wa vyakula na mazoezi. Kwa sababu kwamba sema leo bwana kaka lazima ukapige maana umeona makalio toka asubuhi. Mwingine pia akaja akasema pia kwamba hivi Mwijaku kwa mfano ukawaona wanaume wanamshikashika mkeo na kumsifia sana, utajisikiaje? Maana moja unashika watu ambao wana wenyewe alafu unawasifia sana. Na je, mke wako akifanyiwa hivyo, anasema kwamba wewe utajisikiaje kaka? Anasema kwamba wewe Jakuboy. Yakaja akasema kwamba bado Kajala Masanja, kwa sababu kwamba kalio zuri lakini halitingishiki. Yakaja akasema pia kwamba hiyo tabia ya kuangalia wanawake makalio sio tabia nzuri, na wewe una dini tena tena yenye maadili. Yakaja akasema pia kwamba wenye shepu kama Hamisa Mobetto mbona wapo wengi tu, hata mtoto wa mjomba wake bibi yangu mzaa shangazi yangu mkali zaidi yake. Kasa kwamba wewe Mwijaku ndo kazi uliosomea kusifia wadada wa mjini. Yakaja akasema pia kwamba kakufungia vioo una shobo sana wewe. Yakaja akasema pia kwamba ngoja nipite kimya kimya ise, kwa sababu kwamba nampenda huyu dada jamani. Yakaja akasema kwamba da, leo umeamua kunivuruga Mwijaku, kwa sababu kwamba unazingua Mwijaku, unashoboka mpaka unashobokea mpaka mademu. Sema kwamba unataka upewe hela nyingi ili ujenge gorofa la pili. Anasema kule kule kwenu, da bro unafeli sana. Yakaja akasema roho inaniuma, mtu uko na kitu used ndani alafu hulete tukuuze. Okay. Kasa kwamba lakini mke wako sasa mbaya kinoma. Ae, kwani hujui kuchagua wa kuoa? Kwa sababu kwamba Mwijaku asione mtu mwenye vihela mjini. Yaani Misa ndo katoka Dubai siku si nyingi karudi na madora kahongwa huko na wanaume, kwamba wewe na wanaume wako shobo kibao hapo, unanyemelea uombe hata dola moja, dola kadhaa badala kwamba baraa kweli kweli. Jamani, nchi hii ni ngumu.
Watu wanaishi kiujanja ujanja sana. Yakaja akasema kwamba nasemaje huyo, kuna jipya chini ya jua, kawaida sana. Huku mtaani wapo wanasukwa nywele za mkono, wanapaka mafuta ya nazi, lakini mashallah. Yakaja akasema hawa watoto ndo nawatafuta nioe, maana wanakuaga ni watamu sana hawa. Mtaani kwenu ni wapi? Yakaja akasema sasa mbona halitingishiki hilo kalio jamani? Yakaja akasema halijawahi kutingishika kamwe. Akasema kwamba huyu dada ni mzuri jamani, aongezewe ulinzi. Yakaja akasema naona umeshakuwa chawa wa makalio siku hizi mzee. Kwa sababu kwamba Hamisa anapenda kweli kweli kuficha mdomo, sijui kwa nini. Yakaja akasema umepinda. Kwa sababu kwamba kalio limekaa hovyo hovyo tu. Yakaja akasema tuone lako. Kwa sababu kwamba Happy Woman Day kwa wanawake wote, mtaosoma komenti yangu, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi na kubariki kazi za mikono yenu. Yakaja akasema pia kwamba kalio lina matege dadeki. Huyu akaja akasema pia kwamba du, mbona makalio yamepinda hivyo jamani? Mwingine pia akaja akasema pia kwamba anasemaje huyo? Hasa kwamba hivi anakuwa anamtangazia biashara au? Akaja akasema Hamisa kaenda Uturuki, mimi nipo natural. Akaja akasema kwamba nauza koji original. Akaja akasema kwamba yani kama hajazaa vile, kwa sababu kwamba ila Mwijaku. Akasema kwamba huyo Showtime bei gani? Huyu akaja akasema pia kwamba sijui maana gani huyo. Kwa sababu kwamba yani body language ya Hamisa Mobetto huwa inaonyesha kabisa hapendi hizo misifa zako, ila ndo atafanyaje sasa na wewe una kwamba na wewe ndo unampaisha mjini. Huyu akaja akasema pia kwamba mrembo hataki shobo.
She puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.